Na nderemo tutakaposhuhudia manovisi wetu kuweka nadhiri zao za kwanza. Manovisi hawa kama tulivyokwisha sema ni 31. Na pia tutashuhudia masista wengine wanaorudia nadhiri zao. Tumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo kwa hawa manovisi na wale watakaoweka nadhiri katika shamba la Bwana. Wapendwa manovisi, leo mnaweka nadhiri za kwanza. Hongera kwa hatua hii ya kutoa maisha yenu kumtumikia Mungu. Nawapongeza wazazi na walezi wenu ambao baadhi yao wako hapa kushuhudia jinsi mnavyoweka nadhiri zenu. Tunaunganika kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake katika shamba la Bwana na hasa katika shirika letu la Mtakatifu Karoli Lwanga. Wapendwa, mnapoweka nadhiri nanyi mnakabidhiwa siri au mafumbo ya Mungu ambayo ni nadhiri ya ufukara au maskini, usafi wa moyo na utii. Siku ya leo mnakabidhiwa siri hizi au mafumbo haya, myatunze katika maisha yenu yote. Haya ndiyo mashauri ya kiinjili ambayo inabidi myaishi. Nilipokuwa na tafakari neno la Mungu, hususan neno la kuongea leo, nimeona nichukue somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Waamuzi, hasa maisha ya mwamuzi aliyeitwa Samson. Tumesikia kabla ya kuzaliwa mwamuzi huyu, mama yake alipewa masharti na malaika wa Bwana kuwa awe mwangalifu, asinywe divai au kileo, wala asile kitu chochote kinachonajisi. Pia alimwambia kuwa mtoto huyu atakapozaliwa kamwe nywele zake zisinyolewe, maana aliwekwa wakfu kuwa mtu wa Mungu kwa kuzaliwa kwake. Licha ya kupewa masharti hayo, tumesikia huyu Samson alivyoshawishiwa sana na mwana dada mmoja Delila, mpaka akatoa siri kuwa nywele zake hazijapata kunyolewa, maana yeye aliwekwa wakfu tangu tumboni mwa mama yake. Alisema akinyolewa nguvu zake zinaisha. Kama tulivyosikia, aliponyolewa kweli nguvu zake za kutenda maajabu ziliisha. Wapendwa, kama tulivyosikia, huo ulikuwa mwanzo wa anguko la Samson. Wafilistini, maadui wa wana wa Israeli, walimtia mikononi mwao. Tumesikia Samsoni alikamatwa, akangolewa macho, wakampeleka huko Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi katika kusaga, kazi za kusaga huko gerezani. Lililofuata, Wafilisti walisherekea ushindi huo, wakamtolea dhabihu mungu wao aitwaye Dagon kama ishara ya kumshukuru kwa kumpatiliza Samsoni ambaye alikuwa adui wao. Wapendwa, leo mnafunga nadhiri. Nimewaambia kuwa leo mnapewa siri za Mungu za nadhiri hizo. Ninayo imani kuwa walezi na viongozi wa mafungo wamewaeleza kinaga ubaga namna ya kuishi utawa ukikumbatia siri za Mungu, yaani usafi wa moyo, umaskini na utii.
Wamewaeleza taratibu za utawa ambazo zimefafanuliwa vizuri katika katiba yenu. Jitahidini kuishi mafumbo hayo. Jitahidini kuishi siri hizo. Mmesikia yaliyompata Samson. Yeye alikuwa na nguvu za kutenda miujiza, lakini baada ya kutoa siri hizo kwa mtu ambaye alimsihi sana, Samsoni aliishiwa nguvu, hakutenda miujiza tena. Tumesikia yaliyompata. Ndugu wapendwa manovisi, mmekabidhiwa siri za Mwenyezi Mungu. Mnakabidhiwa siri za Mwenyezi Mungu siku ya leo. Kuweni makini kutunza siri hizo. Ukianza kulalamika tena kwa watu ambao wanataka uache utawa, ukianza kuonyesha ugumu ambao unaupata kuishi maisha hayo, tena unatangaza kanamdasi, ujue kwamba huo utakuwa ndio mwanzo wa kupungukiwa nguvu za kuishi huo utawa wako. Utakuwa kama Samson, watakunyoa nywele, watakung'oa meno na hatujui utaishia wapi. Ninawaomba, unapokuwa au unapokumbana na changamoto yoyote, njoo kwa Bwana. Umekuja kwa Bwana kuweka nadhiri zako siku ya leo. Bwana ndiye anayekuweka shambani, shamba la mzabibu. Shamba hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo ukiwa na hangaiko lolote, njoo kwake. Jua kwamba siku ya leo Bwana ndiye anayekuweka katika shamba la mizabibu. Bwana wa mabwana, muumba wako. Kwa hiyo usikubali hata siku moja mtu akudanganye au akusii uondoke kwenye shamba la Bwana. Aliyekuweka ni mkubwa, ni muumba wako. Usijiondoe bila ya yeye kukubali. Na anapokubali ina maana anakupeleka mbinguni. Unampatia vipawa vyako Mungu. Usije siku moja ukamnyang'anya vipawa hivyo yeye aliyekupatia vipawa hivyo. Kama mtawa wa shirika la Mtakatifu Karoli Lwanga, mnapaswa kuishi roho ya shirika ambayo ni kuwa na imani isiyotetereka, unyenyekevu, moyo safi na mapendo. Pia kusaidiana masista wote kuishi imani yenu kwa udhabiti, kuwa na unyenyekevu, pia kuwa na usafi wa moyo. Kwenye imani isiyotetereka ni muhimu. Baadhi ya watawa unakuta sehemu nyingine wanaendekeza mambo ya uchawi, kuamini katika uchawi. Jitahidini kuwa na imani isiyotetereka kwa Kristo. Nikwambie kwamba ukiendekeza mambo hayo, hii siyo nafasi yako. Hapa siyo kwako. Hapa panahitaji imani, na udumu katika imani hiyo bila kutetereka. Wapendwa watawa, pia kumbuka kila mara kuishi karama ya shirika lenu ambayo ni kufanya kazi za kitume zenye lengo la kutekeleza utume wa kanisa ambao unajikita kumfuata Kristo ambaye anatangaza ufalme wa Mungu kwa kupitia katekesi, elimu, huduma za afya, kazi za nyumbani na maendeleo ya watu.
Ninawaalika mfuate hiyo karama ya kutangaza ufalme wa Mungu kwa matendo yenu na kwa maneno yenu, na dunia hii inahitaji ushuhuda kama huo. Leo kama tulivyokwisha sema, mnapokea siri za Mungu ambazo ni tatu. Ningependa kudadavua kwa ufupi siri hizo. Kwanza, usafi wa moyo. Mjitahidi kuishi nadhiri ya usafi wa moyo, maana hii inakusaidia umtumikie Mungu bila kugawanyika. Muombe Mungu awasaidie muweze kuishi nadhiri hii. Wakati wetu kuna vishawishi vingi vinavyotaka watawa hata na mapadre waporomoke. Na waomba mujitahidi sana kuishi usafi wa moyo. Na mimi kama padre wa miaka 28 na miaka miwili karibu au mwaka mmoja na miezi 8 ya uaskofu, ninawaambia kwamba kuishi usafi wa moyo, kutoa au kutolewa inawezekana maisha yako yote. Ukiwa mtu wa sala, kumtegemea Mungu, na ukibaki kwenye jumuiya kila mara ukiwa na masista wenzako, utakuwa salama. Ukijiondoa kwenye jumuiya, usalama wako unaondoka. Maisha yetu ni kama samaki. Samaki akiondolewa majini hawezi akaishi hata dakika 2, anakufa. Kwa hiyo kuishi kwenye jumuiya kuna kusaidia sana kuishi utume wako, kuna kusaidia kutimiza wajibu wako kama mtawa. Jitahidini pia kujituma katika utume, yaani kila mara kuwa mtu wa kazi. Ukubali usafi wa moyo kutoka rohoni mwako. Usije ukasema kwamba wamenilazimisha, yaani uwe convinced kwamba nimejitoa maisha yangu yote. Usipokuwa na hilo maishani mwako utapata shida. Utakuwa mtu wa kunungunika, utakuwa mtu wa kujificha, matendo ya giza ambayo yatakufanya uvunje usafi wa moyo. Kumbuka kujiweka kila mara kwenye mazingira ambayo hayaleti wasiwasi, yaani yatakufanya utunze usafi wa moyo. Unaposafiri, unapokuwa kwenye kazi, jitahidini kuhakikisha kwamba uko kwenye mazingira salama. Jitahidini hata kuepuka kileo. Unakuta watu wengine wanajisahau, wanaanza kileo, utapotea. Kuwa kwa makini, tunajua kwamba sisi ni wahitaji. Tunahitaji vitu kama fedha na vitu vya kujikimu, lakini ukiviendekeza kila mara, unatafuta fedha na zisikotafutwa, unatafuta mali na vitu sehemu ambazo huwezi ukavipata, utakuta unapotea. Na wengi wamepotea kwa njia hiyo. Jitahidini kuwa na kiasi. Ninavyojua kwenye uzoefu wangu wa upadre na sasa kama askofu, nimeona Mungu kama amekuweka kwenye shamba la mizabibu hata kuacha.
Anakulinda kila mara na anakuwekea neema za msaada. Wewe ukiwa na shida mkimbilie, utaona Mungu anavyofunua milango yake. Na haya ndiyo tumesikia kutoka somo la pili. Anatuambia tujitahidi kumpendeza Mungu na kuenenda kwake katika njia zake. Hivyo jitahidini kumpendeza Mungu na kuenenda katika njia zake. Wapendwa manovisi, na baada ya muda kidogo mtakuwa masista. Jitahidini kushika nadhiri ya umaskini. Kuishi nadhiri hii kama katiba yenu inavyosema, yaani mnaishi kama mchumba wenu Bwana wetu Yesu Kristo. Watawa mnapashwa kujinyima na kutokuwa na tamaa ya kuwa na vitu vya binafsi, ila mali mnazokuwa nazo zinakuwa mali za shirika. Tangu leo uhuru wako kama mtawa unautoa kwa mama mkuu. Usitumie mali utakazokuwa unapata kutokana na jasho lako na zawadi bila kupata ruksa kutoka kwa mama mkuu. Utapata mshahara kazini utakapotumwa kufanya kazi. Jitahidini kufuata masharti ya mshahara huo. Unakuta sehemu kubwa inakwenda kwenye shirika na wewe unapewa kiasi fulani cha kusaidia kujikimu. Fuata utaratibu huo. Na kama una mahitaji zaidi, kama mnavyojua, unamuomba mkuu wa shirika, na inawezekana mkuu wa shirika akatoa utaratibu, ufuate huo utaratibu. Usianze kunungunika. Kunungunika kutakufanya uwe kama Samson. Samson alipoteza siri za Mungu, na wewe utapoteza siri za Mwenyezi Mungu, na baadaye utakuta unashindwa wito wake au wito wako. Pia napenda kuwakumbusha kuwa mali zote ulizonazo, sehemu unapolala, mavazi, vyombo vya nyumbani na vitu vyote mtakavyokuwa navyo, mmeelezwa nadhani waziwazi kuwa ni mali za shirika. Utakapokuwa unaazima au kuazimwa vitu, ni utaratibu kwamba vitu hivyo vijulikane kwa mkuu wako wa nyumba au kadiri ya utaratibu uliowekwa. Msianze kujikopesha pesa kwa watu kununua viwanja. Nakuta mtawa ni mmoja, sio mambo ya shirika, anajikopesha fedha eti anunue kiwanja chake cha pembeni. Na mali hizo, kwa uzoefu wangu, nyingi zinapotea hivi hivi, kwa sababu mambo haya unakuta ni ya siri, na baadaye unakuta siri hizo zinabakia siri hata mali hizo zinapochukuliwa, na uwezi ukamshtaki mtu sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni nini? Ni mambo ya siri, yanabakia kuwa siri, na uchungu unabakia ndani mwako, uwezi ukamweleza mtu yoyote. Na baadaye siri zikishafunuka, unakuta mtu anapoteza utawa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosikia katika Injili, Jitahidini kuuza tamaa zako hizo zote. Jitahidini kuuza yale ambayo ni matamanio yako, alafu uendelee kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo kama yeye anavyopenda umfuate. Usipouza au usipokata vitu hivyo vyote na ukamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, utakwama. Inabidi mtoe ushuhuda wa maisha yenu kwa kuishi umaskini. Na dunia ya leo haipendi kitu kama hicho. Utakuta mko kwenye sherehe za harusi au sherehe nyingine au hata kuchangia kanisa. Watu uliosoma nao anaamua, akiamka anasema milioni 5, mimi nitachangia milioni 5. Na unamuona huyu mtu ulikuwa unamzidi darasani, unaona kwamba labda hakuwa na uelewa kama wewe, lakini anasema milioni 2, nitachangia milioni 2. Sasa wewe unakuwa na aibu, unasema sasa mimi nichangie nini? Ndugu zangu, usije ukajiweka matatani ukasema unachangia. Changia kadiri ya shirika lako lilivyofanya nini, lilivyokutuma. Kama limesema uchangie, kama halijasema uchangie, usichangie. Waambie kwamba nitawaombea, Mwenyezi Mungu atawapatia yale. Naona mnacheka, mnadhani labda ni njia mbaya. Naweza ukakuta nilikuwa nawaambia wakati fulani, unaweza ukakuta unauza na sakristia bila kujua, ukiwa na aibu, au nguo za misa, au nguo za, imetokea mtu amepadirishwa, anamweka mtu au anakusanya vitu vyake, lakini huyu akijua kwamba ataenda sehemu fulani ataaibika au atafanya nini, kuaibika, inverted commas, hivyo vitu anaviuza, anatoa na kuuza. Sasa huo ndio wizi. Ndugu zangu, tusiporudi kwenye moyo wetu au kwenye dhamiri zetu na kusema mimi nimejiweka kuwa sadaka, nafsi yangu inakuwa sadaka, utashindwa kuishi utawa. Tumeshuhudia baadhi ya watu wako kwenye mashirika mbalimbali, NGO au serikali, utumishi wa serikali, matendo yanayofanyika hayazidi hata mlei, yanazidi hata mlei wa kawaida ambaye inabidi amfundishe namna ya kuishi. Pesa inaingia hivi, anaikwapua, anaenda kujenga sehemu fulani, au anaenda kujenga nyumbani, au anaenda kusomesha. Ndugu zangu, usipokuwa mnyenyekevu utashindwa kuishi utawa. Utaingia kwenye changamoto ya kushindwa kuishi utawa. Au watakuweka usimamie vitu fulani. Kuna askofu mmoja kwa ananiambia, anasema kuna watu niwaweka wasimamie virani fulani, vilikuwa 40 lakini sasa vimebakia vitatu. Sasa akawa ananiambia akasema sijui vimekwenda wapi na vyenyewe vinatembea kama mtu. Inakuwa ni aibu, inakuwa ni aibu. Ninawaomba nadhiri hii ya umaskini muizingatie. Msipoizingatia, kwanza we kama mtawa unapoteza haiba yako ya utawa, unapoteza tena sifa Ya watawa wa shirika lako na watu wengine kuja kuwaita mwende kufanya kazi sehemu fulani, wanajiuliza mara 20 au wanaanza kuuliza, je, hawa waende kufanya kazi sehemu fulani au wasiende kufanya kazi? Kwa sababu ya kukosa nini? Uaminifu. Hizi ndizo changamoto tulizo nazo. Usije mkasema kwamba labda ninatunga. Hivi vitu vinatokea, na inabidi sasa hivi niwaambie kwamba mkwenda kufanya biashara na mkuja kutafuta mali, na wazazi wenu, baadhi ya wazazi wenu wako hapa habatibaja kupakasa kutunda, wamejitoa maisha yao kwa Mungu. Usije ukawadai iwe tochangiayo nkaiwo utaleta yo kantu kona kona. Waombe sala, watakuombea na vitu vyote vitakwenda vizuri. Kama umekuja kuwasindikiza siku ya leo ili uweze kupata kitu chochote, usikitegemee ukipata, tegemea sala. Kitu chochote kile kilicho kizuri ni nini? Sala. Na kutafuta nini? Utakatifu. Mnajitenga na ulimwengu ili mtumikie Mwenyezi Mungu. Mko ulimwenguni, lakini kwa njia fulani mnajitenga na ulimwengu. Usipofanya hivyo utashindwa kutunza siri ya Mwenyezi Mungu ambayo ni utawa, na mwishoni utaishia kuwa kama Samson ambaye walimfunga gerezani na akaanza kusaga unga. Utafungwa gerezani. Inawezekana ukafungwa gerezani la serikali, lakini zaidi gereza la kukutoa kwenye utawa wako. Na epuka vile vitu ambavyo unaviona vinaweza vikakupotezea utawa wako. Wapendwa katika Kristo, siku ya leo mnakabidhiwa nadhiri nyingine ya utii. Wewe mwana nadhiri unatoa utashi wako kwa Mungu ili ushiriki mpango wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kumkomboa mwanadamu. Ukombozi ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliuandaa. Unatoa sadaka ukifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 4 aya 34 na Waebrania 10:7. Unatoa utashi wako wa kutii Mungu kupitia kiongozi halali wa shirika lako. Kwa njia hii unafuata katiba ya shirika lako ambayo kila mwanashirika inabidi atii, na muda kidogo mtakabidhiwa hizo katiba. Kwa hiyo jitahidi kutii hiyo katiba. Hata nyie wakuu wa mashirika, hata mimi askofu, tunaosimamia utume huu wa kuongoza, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusitekeleze matakwa yetu au mapenzi yetu, bali mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hawa tunaowaongoza tuwapatie mifano mizuri. Kwa hiyo maamuzi tunayoyatoa yawe ni kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ujue kwamba wewe mtawa unapoalikwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu kupitia shirika, Mama mkuu haikupunguzii heshima, bali inakuongezea heshima na inakuongezea zaidi na fadhila ya unyenyekevu. Kila mwanashirika anaalikwa kupokea utume anaopewa na mkubwa wake bila kukataa au kulalamika. Mkumbuke kuwa utii kwa mkubwa wenu hauwafanyi, kama nilivyokwisha sema, kupungukiwa na kitu chochote, bali unakupatia uhuru wa kuwa kweli watoto wa Mungu na kukomaza unyenyekevu wako. Pia unamfuata Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatufundisha kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na afanye nini? Anifuate. Na tumeambiwa hiyo ni mojawapo ya kukata vilema vyako na kukata makando kando yako ukamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Na hayo tunayasoma kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 38 na barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 7. Wapendwa watawa, kama nilivyokwisha sema, ninawaomba na ninawaagiza muendelee kushika au kuishi katiba yenu. Muendelee kuishi katika maisha ya uaminifu. Jitahidini kuishi kama tulivyokwisha sema maisha ya sala za binafsi na za jumuiya. Jitahidini pia kupokea sakramenti ya upatanisho. Na kama katiba yenu inavyosema, jitahidini kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na msisahau katika maisha yenu kufanya maonano. Na kama nilivyokwisha sema, kila kitu kinachokuletea changamoto hata na furaha zako zote zilete Bwana wetu Yesu Kristo, na Bwana ambaye alisema atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari atakuwa na wewe. Na hayo tunayasoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20, aya ya 20. Huwa ni 19 mpaka aya ya 20, lakini kuna maneno hapo yanayoongezeka. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika misa hii haendelee kuwabariki wana nadhiri na awaimarishe katika viapo vyao. Tumsifu Yesu Kristo.